Mja wake na leo Katani wetu karudi kalikuta jimbo lake. Oh, siku zote Mola hamtupi mja wake. Simba na unguruma kwenye jimbo lake. Oh, alijua nani Katani atarudi, ikiwa wengine walishasema bora eti amezidi jeuri. Oh, alijua nani Katani atarudi, ikiwa wengine walishasema bora eti amezidi jeuri. Kumbe wale wenzangu nani akaleta kuvunja mwiko. Waliposema Katani mjomba, huku tumefika mwisho. Kumbe wale wenzangu nani makaleta kuvunja mwiko. Waliposema Katani mjomba, huku tumefika mwisho.
Mimi nitawakumbusha mambo kadhaa, lakini nitawaambia yalokuwepo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mlikuwa hamna sekondari, lakini leo mnayo sekondari. Mlikuwa hamna zahanati, leo mnayo zahanati. Mlikuwa hamna umeme, leo mnao umeme. Changamoto kubwa ya kijiji hiki ni barabara ya kushuka mlimani kwenda Namikupa. Hii ndio changamoto kubwa. Leo ukisoma ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30, kwenye upande wa zahanati tunakwenda kujenga zahanati 12 mpya. Kwenye upande wa sekondari tunakwenda kujenga sekondari 5 za kidato cha 5 na cha 6, 5 mpya, ukiacha 5 tulizokuwa nazo sasa. Upande wa viwanda tunakwenda kujenga viwanda vya kubangua korosho Tandahimba. Haya yote yako ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais anakuja tarehe 24. Kuna watu wameona bei ya mbazi imeshuka wakawa na wasiwasi na bei ya korosho. Niwaombeni sana tarehe 24 wakati Mheshimiwa Rais anakuja, tujikusanye twende tukasikie. Sitaki kumsemea, lakini niendelee kuwatoa hofu kwamba bei ya korosho itakuwa bado imetengemaa. Nimekuwa mbunge wa CCM ndani ya miaka 5, tunazo high school 5 na tumejenga na mabweni. Tunavyo vituo vya afya 7, tumekamilisha umeme vijiji vyote 143, kata 11 tuna miradi ya maji inayotoa maji. Ndio hiyo pembejeo mnayolalamika leo haitoshi. Matatizo ya wakulima wa korosho, mnatoa pembejeo chache kuliko ukubwa wa mikorosho waliokuwa nayo wakulima. Iko ndani ya ilani ya CCM. Leo muulize mtu wa ACT hapa, tunaenda msimu wa korosho, aje mgombea ACT hapa, waambieni bei ya korosho itakaje, kama yupo. Kama yupo asimame hapa mwanaume. Ya watu wakatengeneza mambo ma TikTok huko, sijui Chenjeu, sijui Katani anafanya hivi. Mimi ni mwanaume ndugu zangu. Moja ni wahakikishie Wanananyanga, kwa mipango tuliokuwa nayo hamwezi kufika mwezi wa 6 hamjaona majengo ya kituo cha afya mnachokisema. Hatuwezi kufika huko. Kituo cha afya huyo anayemzungumza Katani ndo kachangia kwa asilimia 80. Leo nadhani ni kazi ndogo, unaenda kwenye ilani ya CCM unakuta habari ya kituo cha afya Nanyanga. Kama ajenda yenu ni kituo cha afya, nendeni chagueni na Maneha, mnapata kituo cha afya pale. Na nimetoka kuwaambia kabla ya kufika mwezi wa 6, hiyo story yenu ya kituo cha afya mwakani hatutakuwa nayo. Mtatafuta.